Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile utakuwa ni mwanafamilia wa Matukio Online TV na mtu wetu wa nguvu kabisa. Bwana, nakukumbusha tu kwamba moja ya watu ambao waliwahi kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kusuluhisha swala la mtu mzima Diamond Platnumz, lengo lake yeye likiwa ni kwenda tu kutengeneza ndoa ya kijana wao. Hapa alikuwa ni Babu Tale ambaye amekuwa akifanya poa zaidi, lakini yeye tunatambua kabisa kwamba ni manager wa mtu mzima Simba. Lakini pia vile vile nakukumbusha Mkubwa Fella aliweza kuhojiwa na kuulizwa kwamba vitu gani ambavyo vimeweza kuwakwaza katika kazi ambazo mmekuwa mkizifanya na msanii wenu Diamond Platnumz, na yeye akafunguka na kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinawakwaza zaidi ya kwamba Simba haowi. Manake hicho ndicho kitu ambacho pekee kinaweza kuwakwaza, lakini kwenye masuala mengine wao kila kinachotokea wanachukulia kama changamoto za kazi, na hivyo basi Simba inaonekana pale ambapo alikuwa anakaa bachelor, ni swala ambalo lilikuwa likiwaumiza sana mameneja wake. Lakini Babu Tale aliweza kufunga safari na kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kusuluhisha hilo. Mwisho wa siku watu walifunguka mambo mengi zaidi na kusema kwamba huenda Babu Tale plani zake ziligonga mwamba, na yeye tuliona ameweza kurudi nchini Tanzania bila kutoa mustakabali wowote ule kwa kile ambacho alikuwa amekwenda kwa ajili ya kusuluhisha. Lakini kwa sasa na naweza nikasema kwamba kila kitu huwa ni swala la muda. Ameamua kufunguka kwamba pale ambapo aliweza kwenda nchini Afrika ya Kusini aliweza kufanya kila kitu ambacho kimeweza kumpeleka, na mwisho wa siku aliweza kufikia makubaliano, na jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa ni swala la muda. Na kwa sasa kila mmoja anatambua kwamba nini kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hivi kwamba kwa sasa Simba na bibie Zari, kila mmoja, kama wewe ni shabiki wa Simba pia vile vile shabiki wa bibie Zari, utakuwa unatambua kabisa kwamba nini kinaendelea baina yao. Na kama hujui chochote, basi hapa hapa Matukio Online TV vitu vinaendelea na kila mmoja atakuwa anajua cha kufanya. Mimi naweza nikasema kwamba ni kuendelea kubaki nasi nyakati zote. Bwana, hilo swala kwa sasa inasemekana kabisa kwamba wawili hao wameweza kurudisha mapenzi yao kama vile ambavyo ilikuwa mwanzo, na mimi naweza nikasema ni penzi moto zaidi, huku kila mtu akiwa anafurahia kuweza kurudiana kwao. Awali tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz aliweza kuachana na mrembo Tanasha Donna ambaye kwa sasa yupo nchini Kenya, ambao kila mmoja alikuwa akizungumzia swala la mahusiano yake na mwanadada huyo Tanasha, na kusema kwamba walikuwa hawaendani, lakini pia vile vile wengi wakimshutumu Tanasha na kusema kwamba alikuwa amefuata masuala mazima ya mafanikio kwa Simba. Lakini tunaweza tukasema kila kitu hatuwezi kukizungumza sisi, kwa sababu wakati mwingine dhamira ya mtu ipo ndani ya moyo wake. Kwa hivyo hatuwezi jua Tanasha nini alikuwa amefuata kwa mtu mzima Simba. Huenda labda alikuwa na mapenzi ya dhati, lakini watu waliamua kuzungumza hivyo, bila kumsahau msemaji wa Instagram hapa namzungumzia Mwijaku, ambaye kiukweli yeye aliweza kufunguka mambo mengi zaidi na akasema kwamba mtaachana tu Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Lakini kwa sasa naweza nikasema penzi limeweza kurudi kule kule ambako watu wamekuwa wakitamani siku zote na wengi walikuwa wakiliombea waweze kurudiana, kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikiona comments ambazo mmekuwa mkiziacha ndani ya Matukio Online TV na kusema kwamba bwana Matukio, sisi wenyewe tunatamani watu hawa waweze kurudiana. Lakini kwa sasa naweza nikasema kwamba ni official. Na kitu kikubwa ambacho kimekuja kushangaza watu ni pale ambapo jana mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kupost video clip ambayo tayari tumekwisha kuwekea Matukio Online TV, ikimuonesha mtoto wake Tiffah akifurahia zawadi ambayo ameweza kununuliwa na baba yake, lakini pia bila kusahau mkewe huyo Zari akiwa anaongea katika video hiyo. Na naweza nikasema ni jambo ambalo limewashangaza mashabiki wengi, lakini pia vile vile mashabiki wengi wakiwa wamefurahia swala hilo. Na mimi naweza nikasema kila kitu kitakwenda vile ambavyo mashabiki wanaamini, kwa sababu watu ndio ambao wamekuwa wakitoa support kubwa zaidi kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na mara kadhaa yeye amekuwa akisema kwamba hawezi kuangusha mashabiki wake. Kwa sasa naweza nikaamini kabisa kwamba mashabiki watakuwa wameamini kwamba Simba yupo nao pamoja. Kiukweli ni jambo ambalo linafurahisha sana, kwa sababu pale ambapo familia inakuwa ina muunganiko na wote wanaishi pamoja, amini kabisa kwamba malezi ambayo yatakuwa yakipatikana, watoto wataweza kupata malezi ya upande zote mbili, baba na mama, ambalo ni jambo zuri zaidi. Na Babu Tale alikuwa akilipigania hilo siku zote, na kwa sasa ameamua kufunguka na kusema kwamba bibi Zari ni mwanamke ambaye ana nidhamu, lakini pia vile vile wanaheshimiana. Na pale ambapo aliweza kumfuata nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kusuluhisha jambo lao, alimuelewa na kila kitu. Kwa sasa watu wameelewa nini kinaendelea baina yao kati ya Diamond Platnumz pamoja na bibi ZARI the Boss Lady. Naweza nikasema ni jambo zuri zaidi kwa sasa, na kila mmoja anaendelea kufurahia uwepo wa kapo hii kwa sababu ni moja ya kapo ambazo kiukweli zilikuwa na mchango mkubwa zaidi katika jamii. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.